Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na chuma cha Mjerumani hapa Ibrahim Ambokile, tunazungumza kile ambacho trending kwenye soka. Young Africans bingwa mara tano mfululizo ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kuelekea mchezo unaofuata Azam FC dhidi ya Simba Sports Club kule Pemba, kule visiwani Pemba, uwanja wa Gombani. Tunazungumza mambo mengi sana, tuachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Pale utapata rangi mbalimbali kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, Putty, zote zinapatikana pale. Pia wanachanganya rangi kutumia kompyuta, wataskani sample ya rangi pale, watakupatia rangi halisi bila kukosea kabisa. Tembelea Instagram page yao @kp_auto_color, mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. E bwana, niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, tunazungumza kile ambacho kinachoendelea hivi sasa kwenye soka. Chuma cha Mjerumani, kaka vipi?
Bwana, mimi nashukuru Mungu niko vizuri sana.
Shwari kabisa.
Ya, niko vizuri, nashukuru Mungu kila kitu kiko sawa. Umeona bwana, kwa hiyo mambo yako vyema kabisa, ni jambo jema.
Mara ya mwisho tulizungumza kuelekea mchezo wa mwisho wa hatua 30 Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia tukazungumzia Simba Sports Club dhidi ya KMC. Hatimaye Young Africans bingwa msimu wa mwaka 2025-26. Labda tunaweza kusema Young Africans msimu huu imekuwa na mambo mengi sana, ikionekana kama kushuka sijui kiwango, imezungumziwa sana kwenye engo kama hizo. Kuchukua kwake ubingwa inaleta tafsiri gani kwa mpinzani wake ambao Young Africans ilikuwa ikionekana kama haina kiwango bora kama misimu iliyopita?
Yanga haijashuka kiwango. Yanga ilikuwa inashushwa kiwango na wachambuzi wa payroll. Unaelewa vizuri? Hakuna kitu kibaya kwanza kumzungumzia mtu mambo ambayo huyajui ndani. Sawa, inakuwa ni kiherehere. Aya, timu ambayo imeshuka kiwango imechukua ubingwa. Aya, unasemaje? Utasema timu mbovu imechukua ubingwa. Hiyo timu nzuri kwa haijachukua ubingwa. Utaleta visingizio ambavyo havina mashiko wala kichwa wala mguu. Sawa? Kwa ninachokiona mimi kwangu ni wachambuzi wameshuka uchambuzi, ila Yanga bado iko pale pale. Wachambuzi wameshuka uwezo wa kuchambua baadhi. Wachambuzi baadhi wameshuka uwezo wa kuchambua mpira, ila Yanga haijashuka. Sawa? Kushuka kwa Yanga ni kupi? Maana Yanga ambayo unasema nyie, ingekuwa unataka wewe ungesema Yanga inanunua. Yanga hii ambayo unasema imeshuka wewe, kuna mechi ambazo imeshinda goli 5, unasema imenunua. Una uhakika kama Yanga imenunua? Hii Yanga haijashuka kiwango. Baadhi ya wachambuzi wameshuka kiwango cha kuchambua mpira. Wajisikiaje? Uko vizuri?
Kuchukua kwake ubingwa mara tano mfululizo kunaleta tafsiri gani?
Ni ubora wa Yanga Africans. Zaidi ya miaka 46, wewe kuwepo mimi sikuwepo. Zaidi ya miaka 46 Yanga ilikuwa ya kwanza kuchukua back to back mara 5 mtawalia. Ikafuatia Simba, ikaja ikachukua mara 5 mfululizo pia. Yanga imekuja kuchukua mara 5 mfululizo. Yanga imechukua mara 5 mfululizo katika awamu hii. Ligi ni ya ushindani vibaya mno. Unaelewa vizuri? Yanga ndio timu ya kwanza kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo. Jenzi wanaona hivi kwenye TV. Acha ule ubingwa miaka ya nyuma uchochoroni huko. Anakwenda na kwenda. Live kwa runinga live. Yanga ni ya kwanza kuchukua ubingwa live.
Kwa hiyo hii sio rekodi mpya, ikichukua mara sita ndio itakuwa imetengeneza rekodi mpya kwenye ligi.
Yanga ishaweka rekodi mara 5 mfululizo. Yanga ilikuwa ya kwanza kuchukua mara 5 mfululizo, ikafuatia Simba kama sikosea mwaka 76 au 86. Baada ya hapo kwenye miaka hiyo kama sikosea, Yanga imekuja kuchukua tena. Wewe uone ka rekodi hiyo? Au unataka rekodi gani? Hii ndio rekodi. Kuna muda, kuna wakati mtu unashindwa hata kuikaanga Yanga. Inabidi uzungumze positive kitu positive, na ukizungumza positive utaonekana mtu wa Yanga. Hasa nisemeje? Hivi kweli niseme Yanga mbovu kweli? Yaani niseme Yanga hakuna ambacho amekifanya ligi kuu kweli? Utakuwa ni kuchanganyikiwa. Kwa hawa jamaa wanachukua ubingwa, hili timu hili linachukua ubingwa ni kwa sababu ya ubora wake. Na katika rekodi ukiona Yanga wanapitia kipindi kigumu, wamevurugana.
Lakini kama mnyoka namna hii watakusumbua mpaka basi. Rekodi zinaonyesha hivi, na ndio maana Yanga inaongoza kuchukua ubingwa mara nyingi zaidi kuliko Lunyasi. Si wote walianza kushiriki mechi za ligi kuu wote hao, si ndio? Kwa tangu mwaka 60 na kitu wote wameanza kushiriki ligi kuu hao. Kwa nini Yanga imechukua mara nyingi zaidi? Quality na msimamo, wanajua nini wanafanya. Labda Yanga wavuru kama kinachunga miaka ile. Ehe, bwana sikiliza, huyu jamaa tumtake afungwe tuondoke zetu. Lakini kiuhalisia hawa jamaa wameshindikana. Yanga kuwa kamata ni ngumu sana.
Chuma cha Mjerumani Young Africans inaingia katika mchezo. Kabla mchezo tunaona wametumia kama dressing room sehemu tofauti na ndani ya uwanja. Wametumia nyumba ile ile ambayo ilifanya wapate adhabu ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo dhidi ya Simba dabi pale Meja Jenerali Isamuhyo. Pengine hii inaonekana kama hizi faini ambazo klabu inapigwa zinakuwa kwao sio kwamba kwa ajili ya kutoa kama tuseme adhabu ambayo inaweza kusema kama kufanya klabu iwe inaona kwamba hizi sheria zinafuatwa na inabidi wao wazitekeleze.
Mimi nimekuelewa vizuri sana.
Yaani wajifunze.
Wasimamizi wa mpira kwa kushirikiana vilabu wameunda kanuni na sheria za mpira ambazo zinazofahamika, kanuni ambazo wamejiwekea wao wenyewe. Lakini hebu tujiulize, wasimamizi wa mpira kanuni ambazo wamekubaliana na vilabu kwenye kuteka, manake vilabu ni wadau wa TFF na bodi ya ligi ambayo ni ya kwao. Je, wamewahi kukaa na kuwaza shida ni nini? Kama Yanga inakwenda White House tena, kama timu zinafanya dressing room sawa, yani zinakwenda kubadilishia nguo kwenye corridor. Ishatokea hii. Azam alifanya hivyo Zanzibar, si ndio? Kama matukio ya kujirudia rudia yanayodhaniwa kuna kufanyiziana hujuma na kuumizana, wasimamizi wa mpira ambao sheria wao wameshika kwenye mpini wamewahi kuja na majibu? Kwa kama majibu hakuna, haya mambo tutaendelea kuyaona kila siku. Unaelewa vizuri? Kwa hata Yanga kwenda kwenye ile jumba ni kwa sababu kumekosekana mwarobaini wa kukomesha haya mambo. Yale ingetokea, wasimamizi wa mpira wamefanya tafiti na wameona kwamba hiki ambacho kinachodhaniwa kwamba pengine ni sumu au pengine ni spray ya aina gani, wamekwenda kufanya utafiti na wamekuja na majibu. Sikiliza, Yanga singeenda kule kwa sababu tunapotaka twende katika msingi sahihi wa kiprofessionalism, tutekeleze sheria na kanuni na tuchukue hatua. Sio mtu akija akizungumza ukweli unamwona jamaa huyu anafanya damage ya brand yetu. Hapana, hakuna anayefanya damage. Tunahoji mambo ya msingi. Unaelewa vizuri? Haya mambo yamekuwa yakidhaniwa kila siku. Bwana kuna kuumizana. Bwana kuna watu wachezaji fulani wameendesha kwa sababu ya kitu fulani. Mambo kibao yanatokea. Wasimamizi wa mpira wanafanya kazi gani? Wamekuja na solution ya aina gani? Na wakiendelea hivi, kama wasimamizi wa mpira haya mambo wasipoyakomesha, timu kubadilishia nguo nyumba nyingine, timu kubadilishia kwenye korido nguo jezi za kuvalia zile, ipo siku haya mambo yanavyoendelea haya, kwa sababu tumekosa solution, nakwambia watakuja kuvalia jezi baharini, subiri uone.
Sasa ndio maana faini kama vile zikawa kubwa.
Faini sio sehemu ya kumfanya mtu aache yale mambo. Hata tunakoelekea, hata kama ukiweka unakata alama 6, watu hawatoingia dressing room. Kama kiini sahihi cha kukwepa dressing room ni nini? Ulishawahi kupata majawabu kwa nini timu imebadilishia nguo kwenye corridor? Ulishawahi pata majibu? Tukio la Yanga la mara ya kwanza kuingia kwenye ile nyumba, si ndio? White House pale. Je, wahusika baada ya kuwatandika Yanga faini walikuja na majibu gani ya kiini kwamba Yanga kwenye utafiti waliondoka pale wakaenda kwenye ile nyumba kwa sababu kulikuwa kuna viashiria fulani. Wataalamu wetu idara ya afya wamebaini kulikuwa kuna hiki. Umesikia? Sasa uwezi ukasovu tatizo hili. Nisikize mimi.
Utafiti ndio ufanyike, ndio ikijulikana hakuna kitu klabu ndio ipigwe faini.
Sambamba na hayo ndio nikasema wataalamu wajuane.
Kamati ya usimamizi ya bodi TFF, si ndio? Kwenye hizi mechi wao wanaweka watu wao, si ndio? Ya tuseme hivi, leo hii si Simba na Yanga si wanakwenda uwanjani, wa Simba na wa Yanga, wewe utalinda dressing room yenu, wewe utalinda dressing room yenu, sawa, ili kufanya mambo yasiendelee. Unaelewa vizuri? Kwa sababu nini? Vilabu hivi haviwezi kukubali kiongozi aliyechaguliwa na TFF au na kamati ya usimamizi eti wewe angalie chumba cha Simba huku, chumba cha Yanga huku. Hawezi kukubali. Vilabu vyenyewe vikubaliane kwa fair. Sawa? Tunaita watu wetu TRA na Azam. Mtu wa TRA atalinda chumba kile, mtu wa Azam atalinda chumba hiki, ili kutoleta taswira mbaya katika dunia ya soka ya leo. Lakini ukisema tu chumba kiko vizuri hiki, kaingieni kule, wewe haingii mtu, nakwambia. Kwa Yanga kuna muda wanahoja. Kwa sababu gani wanahoja? Haya mambo yamekosa solution, wakaumia wachezaji. Kwa hili jambo litaendelea kutuumiza siku zote.
Chuma cha Mjerumani, comment yako kama hiyo, kuna watu wengine wameitafsiri tofauti, pengine kama kwenye mchezo wa jana Yanga wamevalia nje ya uwanja, basi pengine kile ambacho umezungumza kuna viashiria ambavyo viko sawa. Wamecheza na timu gani? Hawakucheza na Simba.
Sikiliza. Swala zima la taratibu na sheria halipo kwenye dabi ya Kariakoo peke yake au Mzizima dabi, lipo kwenye ligi nzima mpaka kule chini. Sawa, no matter Yanga imecheza na nani, no matter Simba imecheza na nani. Na kwa sababu tunaendelea kuya entertain haya mambo, nisikilize. Kituko ambacho kimetokea cha Yanga kwenda White House kwa mara ya pili mfululizo, kuna jambo liko jamani. Nakwambia leo utakuja kusema Chuma ulisema. Mechi ya Azam na Simba Pemba, ninaona hakuna, kuna timu haitoingia dressing room. Nisikize mimi. Kwa nature ya game ilivyo, Simba wanataka mechi, Azam wanataka mechi. Hii mechi labda chumba hiki akalinde mzee wangu Mangungu, labda chumba hiki akalinde mzee wangu Idrisa Nasoro father. Sawa, wakikaa hivyo wanaweza kaingia, lakini vinginevyo subiri, wanaweza mmoja kati yao asiingie dressing room au second half, half time mtu akabaki kwenye kodro. Nakwambia,
Chuma atakujia juu, atakwambia utoe ushahidi.
nimesema ushahidi gani? Mimi sisemi, mimi situhumu. Shida ya watu wengi uelewa ni mdogo. Mimi situhumu. Nasema kwa sababu hili jambo limekosa solution. Eleweni Kiswahili.
Imekosa solution.
Jambo hili limekosa solution. Ninachokiona kuelekea mechi ya tarehe 4 Simba na Azam, naliona li jambo huenda likatokea. Eleweni neno huenda likatokea. Waswahili wengi sana tujui Kiswahili. Sisi tulifaulu wapi? Huenda likatokea. Kwa nini? Ya mentality ya hizi timu. Simba kufanya rotation ya kikosi chake jana, maana yake wanataka kupata kombe la FA. Hawatokubali utani, hawatokubali ujinga, watakuwa ngadu kwa ngadu. Azam FC na wao hawatakubali. Nakwambia hii mechi labda mzee wangu Mangungu na mheshimu akakae korido ya Simba, room ya Simba, huku akakae Idrisa Father, mwenyekiti wa Azam. Sasa wamekosa solution wasimamizi, tunafanyaje? Basi wao ndio wanalinda vyumba, si ndio? Wao ndio wao wanalinda vyumba. Wewe si mwenyeji, mimi ni mgeni. Wewe ukifika nenda kwenye chumba chako, mimi mgeni naingia kwenye chumba changu, napumzika mle, sitaki utani. Nadhani ndio utakuja kulikomesha, lakini vinginevyo itakuwa ni kupiga faini kila siku.
Huyu Chuma unasubiri kuona uchunguzi kabla ya fine.
Wewe hata Yanga leo apigwe milioni 100, kama jambo hili halina solution wataenda nje kama kawaida. Nisikize mimi hapa. Yanga kama walisema hatuchezi, hatuchezi Yanga. Wewe Yanga unawachezea wewe. Nakwambia kwa sababu jambo limekosa solution. Ninachozungumzia mimi ni solution. Usikimbilie tu toa ushahidi, toa ushahidi. Wewe mjinga nini? Wewe mbona hujaleta ushahidi kwa nini timu hazikae kwenye dressing room? Umeleta? Umeleta? Umeleta majibu kwa nini watu wanavaa kwenye corridor? Umeleta majibu? Kwa hiyo kushutumu wenzio, leta ushahidi una ni sahihi sana. Ndio sheria wapi hiyo? Nakwambia mimi, Yanga hata kama wakipigwa faini milioni 100, kama jambo hili halitopata solution, wataingia nyumba nyingine. Nakwambia Nakwambia mimi Yanga nawajua wale. Yanga wakiamua jambo lao. Wewe Sumata jana kiongozi kakaa pale. Oya ingieni huku. Kwa nini? Kwani wanajua sheria na kanuni? Wanajua. Lakini wana mashaka. Kwa nini wana mashaka? Wasimamizi wanakuja na majibu gani? Kwa wanaisha kwenye fine, hawaleti solution. Kwa nini? Ndio hoja yangu ya msingi hiyo, nijibiwe kwa hoja. Sio napandisha pandisha tu klipu zangu, huyu mtu kaita tuhuma, sio ya nini. Wewe ufahamu wako ni mdogo. Mimi nimesema walete solution.
Umeona ile comment chuma cha Mjerumani?
Sitaki kulifuatilia hayo mambo. Kuna mtu anataka kupita upepo wangu basi. Siwezi kumjibu mtu mimi wewe.
Ila semaji ni mtu ambaye chuma hujawahi kumzungumzia vibaya.
Nisikilize, siwezi kuongea au kujibu chochote cha msemaji ambaye hajawahi kushika kombe la ligi kuu miaka 5. Siwezi kufanya hiyo kazi. Mimi afisa habari naongea naye kwa sasa Ally Kamwe na mafanikio, najua nikikutana naye ananipa exposure. Ali Chuma, ukifikia mahali umekuwa afisa habari timu fulani timu fulani, cha kufanya ni hiki ni hiki ni hiki. Kwa sababu Ally Kamwe ndiye afisa habari mwenye mafanikio kuliko maafisa habari wote unaoona wewe. Miaka 46 iliyopita mpaka dakika hii, wote unaojua wewe, hakuna anayemfikia Ally Kamwe. Ukibisha nitakwambia kachukua ubingwa wa FA mara 4. Sawa? Amefika finali Confederation. Ana ubingwa wa ligi kuu mara 5 mfululizo, back to back back to back. Nitajie unayemjua wewe, naangalia huko.
Yaani nayemjua mimi mwenye mafanikio zaidi.
Nitajie nani? Afisa habari wa Simba na Yanga aliyemzidi Ally Kamwe mafanikio ya vikombe, nitajie. Miaka 5 mfululizo kono la nyani Ally Kamwe anabeba kikombe, nitajie, naangalia huko.
Kwa service hakuna, ni huyo huyo.
Sasa Ally Kamwe ni role model wa wasemaji wote, wote wamwangalie yeye kule. Huwezi ukasema pata mafanikio wewe wakati huna vikombe. Kwa mimi wa kujibishana naye ni yule. Siwezi nikajibu hoja ya afisa habari ambaye timu yake imeshuka timu ligi kuu, timu yake haichukui ubingwa, haiwezekani. Siwezi. Shavuka hizo level.
Shuka ligi kuu ni mwingine na ambaye ameandika kwamba huyu,
Huyo unamsema wewe sasa. Mimi sitataja jina la mtu zaidi ya Ally Kamwe. Nimemtaja Ally Kamwe tu. Huyo ndio afisa habari ambaye mimi naweza nikakaa naye nikaongea mambo ya msingi ya kimaendeleo.
na mimi sijamtaja yote, nimesema huyo ambaye ameshuka ligi kuu ni mwingine.
Sawa, hakuna shida.
Ila ambaye amekuzungumzia chuma cha Mjerumani ni mwingine.
Sawa, hakuna shida. Sikaamua. Ni uhuru wa kutoa maoni, ni fair comment, wala hakuna shida.
Umesikia vitu vingi sana ambavyo amezungumza hapo chuma cha Mjerumani. Tuwekee comment yako chini hapo. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na TikTok, JR Mtita TV. Bado udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa magari, wauzaji wa rangi za magari original kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, pale ambapo unahitaji rangi kama aina ya metallic, 2K, NC, high gloss, Tina, standard, puti, zote ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint ambazo zinapatikana sehemu pekee pale KP Auto Color. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Yaani hapo wanaskani sample ya rangi, inapatikana rangi ambayo halisi bila kukosea. Wanakukaribisha sana kama wewe ni mpaka rangi magari, mmiliki wa garage kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako. Wanakukaribisha sana kama wewe ni mmiliki wa gari kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako, basi fika pale KP Auto Color. Na KP Auto Color kupitia Instagram wanapatikana kwa jina la @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.